Fungu la majaji kwa mujibu wa Zaburi 125. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu leo ninasimama majira na nyakati za kuishi Sayuni nikiwa na MUNGU BABA kwa uhalisia, mahali ambapo wewe huombi misaada wala Mungu hutatoa wewe misaada, mahali ambapo hutateseka tena, mahali ambapo wewe hutanyosha mkono wako juu ya upotofu wa aina yoyote, kwa sababu umezingirwa na nini? Na mema. Naomba kila mmoja apaze sauti kumshukuru Mungu kwa ajili ya majira hii ajabu ya kuweza kusimama leo, lakini kwanza kumshukuru Mungu kwa kuwa fimbo yoyote.
Naye. Lakini leo pia ninataka umshukuru Mungu kwamba sasa limbuko la maisha yako ni MUNGU BABA mwenyewe. Sasa nataka ujue kwamba huko nyuma, hata kama ulikuwa na dini nzuri tu na unasema umeokoka, lakini limbuko hakuwa MUNGU BABA. Sawa? Ilikuwa kitu kingine. Inategemea uliishi kizazi gani. Sawa? Na ndio maana hata kama unampenda Mungu aliyekuwa anatawala wakati huo, kuna kipindi unapata na siku ya uovu. Sawa eh? Kwa kuwa limbuko hakuwa MUNGU BABA. MUNGU BABA ndiye amekuja sasa, nafsi yake ndio imekuja sasa. Kwa hiyo naomba mshukuru Mungu kwamba limbuko la nyumba yako, limbuko la biashara yako, limbuko la maisha yako ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo fimbo yoyote ya udhalimu inabidi ishindwe sasa, kwa kuwa haiwezi kumtandika limbuko lako sasa ambaye ni MUNGU BABA. Maana MUNGU BABA ni asili ya kila kitu, ni chanzo cha kila kitu tunachokiona na ambacho hatukioni, tunachokijua na ambacho hatukijui. Yeye ndio chanzo. Kwa hiyo kwa kuwa amekuwa limbuko la maisha yako, maisha yako lazima yawe vizuri. Na neno la Mungu linasema limbuko likiwa takatifu badala ya nini? Na donge lote.
Donge zima linakuwa takatifu.
Hiyo ni Warumi ngapi? 11:16. Kwa hiyo kwa kuwa limbuko ni MUNGU BABA, hafi na wewe hutakufa, haugui na wewe hutaugua, haibiwi na wewe hutaibiwa, hachoki na wewe hutachoka, Hazulumiwi na wewe hutazulumiwa, haonewi na wewe hutaonewa, hatukani na wewe hutatukana. Sawa eh? Hawakwi msalabani na wewe hutawakwa msalabani. Ndio ana mkono wa kujiokoa mwenyewe, ina maana na wewe lazima akuokoe. Huo ndio uzuri wa MUNGU BABA kuwa limbuko letu sasa hivi. Sawa jamani eh? Lakini majira zilizopita aliachia nafsi zake. Kuna kipindi aliachia nafsi ya Mwenyezi. Mwenyezi. Hii ni wakati wa nani? Ibrahimu, Isaka na nani? Na Yakobo. Na kipindi aliachia nafsi ya nani? Yehova. Wakati wa nani? Wa Musa. Na kipindi aliachia nafsi ya Mungu wa Daudi, wakati wa Daudi na manabii wengine. Manabii wengine. Na kipindi aliachia nafsi ya Mungu wa Daniel, wakati wako utumwani miaka 70, walirudishwa tena Babeli. Sawa? Ukisoma katika Daniel 9:2 utaiona hiyo. Walipotoka Misri walikosea, ikabidi warudi wapi? Utumwani. Lakini kipindi hiki hawakurudishwa Misri, walikwenda wapi? Babeli. Huyu ndiye aliwatoa huko. Haya, na kipindi aliachia nafsi ya Mungu wa Eliya Mtishbi. Hilo tunalisoma katika Wafalme wa Pili, mlango wa pili 9 mpaka 12. Kuna kipindi aliachia nafsi ya Mungu wa majeshi. Utalisoma sehemu mbalimbali, hasa wakati wa manabii. Wanawaita manabii wadogo wa marejesho, wanatheolojia wanawaita hivyo marejesho. Na kipindi aliachia nafsi ya Mwana wa Mungu ni nani? Ni MUNGU BABA. Aliyemtangulia Roho, aliyemtangulia Yesu ni nani? Ni MUNGU BABA. Maana hilo ndio swali lililopo kwamba jamani, mbona kama mnataka kutupotosha, mbona Yesu alikuwepo kabla? Alikuwepo kabla, lakini sio kabla ya nani? Ya MUNGU BABA. Hapo tumeelewana eh? Hiyo naomba kabisa uelewe vizuri, upinge ukiwa unajua. Shika neno kwamba MUNGU BABA alikuwepo kabla. Narudia mstari ambao unauandika kila wakati, Yohana 5 ngapi? 8. Hapo tuna nani? Tuna Baba, tuna Mwana, alafu tuna nani? Tuna Roho. Huyu alikuwepo kabla ya nani? Ya Mwana na nani? Na Roho. Lazima tukubali. Kwa hiyo sasa huyu aliyekuwepo kabla ya nafsi nyingine yote ndio amekuwa nini? Limbuko lako. Amekuwa nini jamani? Limbuko lako wewe. Amekuwa limbuko la biashara yako. Amekuwa limbuko la maisha yako. Amekuwa limbuko la moyo wako. Amekuwa limbuko la nafsi yako. Kwa hiyo uko salama. Haya, paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako tunakubariki siku ya leo. Jina lako libarikiwe. Jina la toa sadaka kabisa, ambaye anasababisha figo ya nini? Ya uharibifu isiwe juu ya fungu lako. Uko naye sasa hapo. Mwambie Baba nashukuru. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako ipe mkono. Na siku ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya majira na nyakati za kuishi Sayuni na wewe mwenyewe, mahali ambapo tunazingirwa na mema peke yake. Tunakushukuru kwa ajili ya ufahamu wa habari ya kuzingirwa na mema maisha yetu yote. Tunaupokea, utuhamishe kituo kwa damu yako imekuwa. Kwa hiyo kabla sijalizungumzia mstari huu ambao ndio hasa utatuongoza leo, naomba nikukumbushe Zaburi ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 3 ambao unaonyesha kwamba tunao tumaini MUNGU BABA ni sawasawa na mlima Sayuni ambao wakaa haufanyi hautikisiki, kwa sababu MUNGU BABA ametuzingira.
Milele hautikisiki.
Kwa hiyo andika, nimezingirwa na nini? Na mema. Nimezingirwa na mema peke yake milele. Sasa sababu ya kwanza umeshaiona. Sababu ya kwanza ni kwa sababu MUNGU BABA ndiye nini? Limbuko lako. Sababu ni kwa kuwa MUNGU BABA ndiye limbuko lako. Ya kwanza. Lakini kuna sababu ya pili sasa ambayo ndio inakuja kulenga kwenye mstari huu. MUNGU BABA ndiye Shika neno. Anasema hivi, na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu hataamka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapoghairi na kuuacha uovu wake, wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi. Shika neno. Sasa nisikilize. Ni hivi, kila mmoja hapa ana haki, sawa? Na zipo haki nyingi hata idadi hazina. Unanipata eh? Kuna haki ya kuwa kichwa, kuna haki ya kuwa kanisa, kuna haki ya kuwa binti, kuna haki ya kuwa kijana, kuna haki ya kuwa kuhani, kuna haki ya kuwa mtakatifu, kuna haki ya kuwa uzao wa Mungu, kuna haki ya kuwa ofisa wa aina fulani, sawa? Kuna haki ya kuwa na cheo cha aina fulani, mpaka hapo sawa? Kuna haki ya umri, kuna haki ya mvi. Kuna sehemu nyingine unapata kiti kwenye basi kwa sababu unaonekana una nini? Una mvi. Hiyo ni nini? Ni haki. Kuna sehemu nyingine unapewa kiti kwa sababu unaonekana una vazi nini? Jeupe. Hiyo nayo ni nini? Ni haki. Sawa? Kuna haki ya ambaye ameonekana mrefu, kuna haki ambayo inaonekana mfupi. Haki ziko nyingi mno, lakini Mungu anasema haki ya mwenye haki haiwezi kufanya kumwokoa. Ina maana tunahitaji haki ya nani? Ya MUNGU BABA. Mnanipata mpaka hapo? Kuna haki ya kwamba mimi baba yangu ni fulani, kuna haki ya kwamba mimi mama yangu ni fulani, kuna haki ya kwamba ukoo wangu ni fulani, kuna haki ya kwamba kabila langu ni fulani. Ila Mungu anasema haki zote hizo haziwezi kutuokoa. Tunahitaji haki yake, hasa tukiwa tumeingia mahala alipo yeye. Hapa kila mmoja na haki, sawa? Mimi hapa kuandika vitabu vyote vya Siloamu haitaniokoa. Umesikia? Vitabu vyote vya Siloamu nimeandika mimi, lakini hiyo sema kabisa haiwezi kuniokoa. Kufundisha makuhani wote wa Siloamu, hiyo haifanyi, haiwezi kuniokoa. Ila haki ya MUNGU BABA peke yake ndio inaniokoa. Sijui mnaelewa mpaka hapo sasa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nasema hivyo? Naomba twende hatua kwa hatua. Yaani kuamka asubuhi wewe kuja ibadani haitoshi. Kitakachotosha ni wewe kuwa na haki ya nani? Ya MUNGU BABA. Fungu la kumi tunatoa, shukurani tunatoa, lakini hiyo haikuokoi. Kitakachokuokoa ni haki ya MUNGU BABA. Ila haimaanishi usije ibadani na haimaanishi usitoe fungu la kumi, lakini usiseme hili ndio egemeo lako. Egemeo lako liwe haki ya MUNGU BABA ambayo iko juu ya haki zote. Sasa naomba tuende pole pole, sawa jamani? Tuende hatua kwa hatua. Mnanisikiliza sawa sawa? Haya, sikilizeni sasa. Angalieni huku. Shika neno. Huyu ana haki yake ya umri, huyu achana naye. Shika neno.
Wewe ni Mungu kabisa, umeumba pamoja na nani? Na nani? Na Mungu. Ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo. Usifute. Asante sana. Katika Mwanzo 2:7b alikuwa nafsi hai, lakini haikumuokoa kinyume na nyoka. Nakubali? Haikumuokoa dhidi ya nyoka. Hapa alihitaji haki ya nani? Ya MUNGU BABA aliyekuwepo kabla ya nani? Ya nyoka. Nanifuatilia vizuri? Leo mnisikilize kabisa vizuri, nitazungumzia level ya juu ili kuanzia sasa hivi usiegemee chochote zaidi ya haki ya nani? Ya MUNGU BABA. Hata kama umewahi kufanya kitu gani hapa kanisani, sio tiketi ya kuingia Sayuni. Tiketi ya kuingia Sayuni utegemee haki ya nani? Ya MUNGU BABA. Nimetoa mfano wangu mimi, nimejaza library. Lakini hiyo sio tiketi ya mimi kuingia wapi? Sayuni, kama sitegemei haki ya MUNGU BABA. Mnanisikia vizuri? Haki ya Nuhu katika Mwanzo 7:1. Tena Mungu anasema nimekuona wewe u mwenye haki. Anasema lakini ilipokuja ishu ya ulevi ilimwokoa hiyo? Alihitaji haki ya nani? Ya MUNGU BABA aliyekuwepo kabla ya nini? Ya ulevi. Unanisikiliza? Haikumuokoa. Maana hapa naongea na wakubwa ambao wameingia wapi? Sayuni. Lazima niongee mifupa, sio swala la steki. Dhidi ya nini? Ya ulevi. Leo muelewe kabisa. Hapa najenga hoja. Kama kitabu chako kinasoma vingine utaniambia. Hamuitiki leo? Najua haki zenu ndio zinaleta shida hapa. Lakini andaa kabisa, iambie wewe haki fulani aliyekuwa kichwa. Jiandae na kuuza kwa MUNGU BABA sasa. Usinizuie kuingia wapi? Sayuni. Kupokea, usinizuie, usinizuie kupokea majira ya kuzidiwa na nini? Na neema. Haki ya Ibrahimu katika Mwanzo 12:2-3. Mnaijua? Nitamlaani kila akulaani. Wewe ni chanzo cha nini? Cha baraka. Lakini hiyo haikumuokoa katika kutekewa akili, akagawa nini? Bustani ya Mungu. Kwa kuwa hakutegemea haki ya nani? Ya MUNGU BABA aliyekuwepo kabla ya akili kutekwa nyara ya wewe mwenyewe kujijua, ukagawa kila kitu chako na cha uzao wako. Maana pale akili itekewa, alifikiri yuko sahihi kwa sababu ya haki aliyokuwa ameshapewa. Leo Alitakiwa aegemee haki ya nani? Ya MUNGU BABA. Maana kumbuka, Mungu haitoshi. Sasa hivi tuna nani? MUNGU BABA. Huyo ndio yuko juu ya miduara mingapi? Mitatu. Huyo ndiye amefuta 6 6 6. Unisikize kwa upendo kabisa. Haki ya Kristo katika Kutoka 7:1 ya kuwa Mungu juu ya Farao haikumwokoa. Alipiga mambo mara ngapi? Mara mbili. Na hiyo haki iko hapo. Yuko hapo. Ndio ikabidi Mungu amfiche ili dunia isije kufanya nini? Kuizoa. Akaficha kabisa kaburi lake kwa sababu haki ya Eliya Tishbi ya neno lake kuwa sawa na neno la nani? Haikumuokoa. Maana Yezebeli ndani yake kulikuwa kuna mduara gani? Alihitaji haki ya nani? Ya MUNGU BABA. Peke yake sio mchezo. Ambaye amekuwa akizingirwa na mema peke yake ni nani? MUNGU BABA, ambaye alikuwa hajawahi kutoka juu. Sasa ameamua kuja wapi? Juu ya nchi. Anataka na wewe uzingirwe na mema peke yake. Kwani mbinguni kumewahi kuwepo na baya? Ilikuwa ni nini? Mema tu. Sasa sheria ya mbinguni imehamia wapi? Juu ya nchi. Inaitwa sheria itokayo wapi? Sayuni. Inayosababisha kuzingirwa na nini? Na mema. Uzingirwe na nini? Na mema. Lakini lazima ukubali MUNGU BABA awe nini? Yupo. Halafu awe ndiye nini? Haki yako. Lakini haki zako zingine zote wapi? Muuze. Yaani muuzie yeye. Haki ya Yesu katika Yohana 1:1-5. Ana haki gani? Neno mwana wa Mungu kabisa. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno
Alikuwa kwa Mungu.
lakini haki yake vipi? Ilimwokoa? Giza lilitokea, alikutokea pale. Ile giza nilikwambia ni nani? Pale msalabani, kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Haya, nimeshakumbuka sana. Sio kama sijasema. Ila naona nawafundisha mambo mengi sio haraka haraka, lakini inabidi iwe hivyo. Naomba urejee notes zako. Lakini issue tu ni kwamba walikipiga nini?
Ngwala.
Alafu kwenye kapu kilichokuwepo wafanyaje? Wakachukua.
Wakachukua.
Shika neno. Sasa wewe unayetegemea haki yako, endelea. Ila mimi nimekubali kumuuzia haki yangu MUNGU BABA, ili nistahili kupokea majira na nyakati za kuishi wapi? Sayuni na yeye.
Hiyo natakiwa kuingia nyumbani kwangu lazima kuwe na geti 5. Wote mtashinda na njaa wiki nzima, mtalala na njaa wiki nzima ili mnijengee hiyo nyumba, wala hamtakataa. Si haki? Sinafundisha kila asubuhi, lakini hiyo haki nimemuuzia nani? Mungu Baba, ili tufike kule Amerika, especially America. Yaani ukiwa na kanisa, niseme kanisa la kama hapa tu, achia kote hapa, kila Christmas ni Benz. Every Christmas they have to buy you a new Benz. Na lazima wabadilishe makochi every Christmas. Umewahi kufanya hivyo kwangu? Sina haki, lakini hiyo haki nimemuuzia nani?
Mungu Baba.
Ili tufanyeje? Tuvuke. Kwa hiyo inatakiwa niegemee haki ya nani? Ya Mungu Baba, ndio tuvuke. Yaani nikiwaambia hivi, ile nyumba niliyojenga siitaki, nataka mnikodishie ghorofa 5, si mtachanga? Ila hiyo haki nimemuuzia nani? Mungu Baba, ili turushe vipindi, kanisa lisitukane. Kila mmoja hapa ana nini? Ana haki. Leo ukubali kuuzia Mungu Baba, baki na haki ya Mungu Baba. Kuhani ana haki ya kuingia shimoni kumtoa yeyote. Hiyo ni haki ya nani? Ya kuhani. Kuhani kwa mujibu wa Malaki 2:7 ana haki ya kusimama katikati ya Mungu Baba na nani? Na ambaye ana matatizo, akamwombea, kisha Mungu Baba akafanyaje?
Kampuni.
Ndivyo ilivyoandikwa. Lakini Sayuni, hiyo haki ya kuhani inabidi afanyeje? Aiuze Mungu Baba. Maana sasa hivi huyu mtakatifu anatakiwa atunzwe na nani? Na Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo huyu kuhani atakayeng'ang'ania hiyo haki yake ameachwa, hajaachwa?
Ameachwa.
Maana tunaingia wapi?
Sayuni,
Ambapo mmiliki ni nani?
Mungu Baba.
Mungu Baba mwenyewe. Sijui mmeelewa? Wewe una haki ya kusinzia mpaka saa 1, na usingizi ni mtamu kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kuliko masaa mengine yote.
Yoyote.
Ni haki yako, Mungu amekupa. Lakini unatakiwa hiyo haki ya usingizi mtamu umuuzie nani? Mungu Baba, ili aje akupe ufunuo wa vitu. Ili upate vitu vizuri vya lango hilo, lazima ukubali kuuza nini? Haki ya usingizi. Ni dhambi. Kusinzia ni dhambi. Hakuna mahali pameandikwa kwamba kusinzia ni dhambi. Sana sana Sulemani alisema matokeo yake tu ni matobotobo, na wakati mwingine umaskini huja huko huko.
Wa kutosha.
Jamani, mnanisikia nachoongea? Kwa hiyo kila mmoja hapa ana haki. Una haki ya kuwa na ndugu, una haki ya kuwa na dada, una haki ya kuwa na mjomba, una haki ya kuwa na kaka, una haki ya kuwa na ukoo na kabila na lugha na jamaa, una haki ya kumilikiwa na mizimu, si ukoo wako? Sayuni vipi? Si una kabila? Si haki? Sio dhambi kuzaliwa kwenye hilo kabila. Ni dhambi kwani? Sio dhambi, ni haki ya Mungu. Lakini Sayuni inabidi hiyo haki umuuzie nani? Mungu Baba, kwa sababu zifuatazo.
Wa Mungu Baba. Na ni haki kuwa kabila hilo na ukoo huu, lakini shika neno hapa tulipoingia kumetokea shida kwamba haki nyingine yoyote haiwezi kusababisha uzingirwe na nini? Na mema. Ni haki ya MUNGU BABA peke yake itakayosababisha uzingirwe na nini? Na mema. Maana haki hiyo ya ukoo na kabila na lugha na jamaa umekaa nayo sana, lakini hujawahi kuzingirwa na nini? Na mema peke yake. Hata kama ulizingirwa na mema, ilikuwa kwa dakika chache au siku moja, halafu ikajitokeza siku ya nini? Ya uovu. Efeso 6:15. Mnanipata? Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka uelewe hivi, ukimuuzia MUNGU BABA haki yako ukabakia na haki yake, yeye ndiye anajua hiyo haki yako ilikuwa imeibiwa ikafichwa wapi. Ana uwezo wa kwenda Amerika ilikofichwa akaileta. Ana uwezo wa kwenda Ulaya ilikofichwa akaileta. Maana wengi hapa hata kama mna haki lakini hazipo, ziko somewhere. Unaposikia kichwa kinagonga wakati umeshapumzika masaa 8, hapo ina maana uko kwenye kiwanda fulani mahali ambapo hujui, unafanya kazi ngumu, unazalisha lakini hujui. Ila utakapomuuzia MUNGU BABA haki yako, hali hiyo haitokei tena, maana yeye anajua, anaona, ana mkono wa kuume wa kwenda kuchukua hiyo haki yako. Binti ulioko hapa, haki ya kuolewa ni yako kabisa, kwa sababu neno linasema katika Isaya 34:16, tazama, hebu tuisome pale. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa mwenzake. Kumbe kuolewa ni nini? Ni haki. Lakini unapoona imechelewa sana, hiyo haki iko mahali inahitaji kachukuliwe na nani?
Na MUNGU BABA.
Lakini ukubali kwanza kumuuzia nini? Haki yako. Halafu yeye ndiye anajua ataenda kuichukua wapi, akupe yenyewe original. Jamani, mko? Nataka niwaambie kweli kabisa, kama mimi niliyesimama mbele yako nisingemuuzia MUNGU BABA haki zangu zote, sijui ingekuwaje, sijui ingekuwa. Kila nachoongea kinapimwa, Kila nachoongea namshukuru Mungu kwamba kila kikipimwa wanamkuta MUNGU BABA huko huko. Sasa nakuuliza, kama nisingeuza haki yangu ya elimu ingekuwaje? Naomba wewe mwenyewe useme. Kama nisingeuza haki ya cheo, ningeongea elimu wiki moja tu, wiki ya pili down. Jamani, kila mmoja hapa anahitaji haki ya MUNGU BABA, lakini haiji juu ya haki yako. Lazima ukubali kwanza kumuuzia haki yako ndiye akupe ya kwako. Wewe una haki ya kuishi, lakini hebu aishi MUNGU BABA. Huyo ndiye anaishi milele, kwa sababu jana nilikwambia Sayuni tunaishi milele. Mwenye uwezo wa kuishi milele ni nani?
Ni MUNGU BABA.
MUNGU BABA. Sasa kubali kumuuzia haki yako, halafu akupe nini? Milele. Kwani hutaki umilele?
Nautaka.
Usije ukasema kama Daudi alisema, usinipe fedha nyingi nikakuasi. Daudi alisema hivi.
Alikuwa na wasiwasi, maana alikuwa na haki yake yeye. Na kama una haki yako wewe, ukipewa fedha nyingi unaoa wake 10. Sulemani alioa 1000 kwa sababu alikuwa na nini? Na haki yake. Alipewa akili kuliko wote, fedha kuliko wote, dhahabu kuliko wote, hekima kuliko wote, wakati bado ana nini? Ana haki yake. Akaoa wake 1000. Kwa hiyo utajiri tunaotakiwa kuwa nao Sayuni lazima iwe kwa haki ya nani? Ya Mungu Baba. Unasemaje? Umeitika kidogo. Unajua kwa nini unaitika kidogo? Kuna haki nyingi ziko zinapiga kelele. Zinapiga kelele. Hivi nani unaniuza leo? Eh? Zinapiga kelele huko ndani zikikuuliza. Shika na hiyo tuone makofi ametisha. Jamani, hamtaki kuishi maisha mazuri? Sasa uza haki ile biashara yako akupe mpya. Kisiki. Eh? Sawa. Wewe niwaambie. Wewe nikwambie. Nilikuwa na eka 15 kule nyuma ya wazi. Eka 10 nimetoa shule. Sawa? Nimetoa viwanja vya nini? Vya shule. Wakaniachia eka 5 nijenge pale. Lakini na yenyewe ile langu la kushukuru Mungu, nimesema MUNGU BABA chukua, ili pale mahali tulipojenga wodi nzuri wakati hakuna vituo vya kanisa tujenge nini? Eh? Unajua Mungu atakachonipa sio kizuri zaidi. Unaamini? Unaamini? Ndio. Sasa huwezi ukauza haki yako kwa MUNGU BABA asikupe kizuri zaidi. Haiwezekani. Haiwezekani. Unajua nikwambie kitu? Eh? Nimeuza haki ya elimu, nikauza haki ya cheo, ila sasa hivi na heshima kubwa zaidi ya ile elimu na cheo. Unakubali ukubali? Ndio. Hata kama nilikuwa natembea na ndege kila mahali, lakini sasa hivi na heshima kubwa zaidi. Lakini kwa sababu gani? Ya kuuza haki kwangu. Sio lazima kwa. Kuna gharama ndio, lakini utapata vizuri zaidi. Kwa sababu alikuwepo kabla ya nafsi nyingine yoyote. Haiwezekani uwe na haki yake usipone. Eh? Haiwezekani uwe na haki yake usiwe tajiri. Eh? Sawa? Haiwezekani uwe na haki yake usiwe na afya njema. Haiwezekani uwe na haki yake usiwe na ulinzi. Eh? Umesikia kabisa, huyu hapa aliwahi kuigiza, huyu hapa, simama hapa. Eh bwana, mbali nyumbani.